Za wakati huu mpenzi mtazamaji wa KC Land Media, langu jina ni Lucy Samson na kusitu salie nami mwanzo mpaka tamati. Lakini usiache kusubscribe, kulike na kushare video hii na video nyingine zitakazokujia hapo baadaye. Kufuatia tamko la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Amosi Makalla la kusitisha shughuli za usafiri wa bajaji kwa madereva walemavu na kutoa miezi mitatu kwa waendesha bajaji na bodaboda ya kujipanga upya, chama cha walemavu kupitia mwenyekiti Hamadi Abdalla Komboza kimepinga vikali kauli hiyo na kusema miezi mitatu ni mingi.
Mkuu wa mkoa ametoa miezi mitatu kwamba watu wajipange upya, akawaagiza viongozi wa jiji wakae pamoja na viongozi wa bodaboda ili kuangalia ni utaratibu gani utakaoweza kutumika ili na wao waendelee kufanya biashara. Sisi tunasema miezi mitatu ni mingi. Miezi mitatu unaendelea, kwanza watu wenye ulemavu washateseka, tumepata faraja kwa tamko hili, alafu leo mtu anakuja tu anazuka kutokana na wadhifa wake bila kuzingatia hali za watu wenye ulemavu na maslahi yao, anasema anatoa miezi mitatu. Sisi tunasema miezi mitatu ni mingi tena sana. Sisi kama chama tunasema wapewe wiki moja. Mkuu wa mkoa atengue kauli yake ya kutoa miezi mitatu, awape angalau wiki moja, waondoke waendesha bodaboda na bajaji kama alivyotangaza kamanda wa kikosi maalum usalama barabarani ndugu Isango. Sisi watu wenye ulemavu, ndugu zanguni, tunaishi katika mazingira magumu, maisha dhalili, maisha ambayo yanahitaji utu wa viongozi wetu wa kuweza kutafakari na kulionea huruma hili kundi.
Aidha, mwenyekiti huyo amelalamikia kitendo cha walemavu hao kuvunjiwa meza zaidi ya 250 katika maeneo ambayo walipewa kihalali na serikali ya wilaya ya Ilala. Aomba fidia itolewe kwa walemavu na wapewe mtaji.
Eneo zuri lenye biashara nzuri lenye tija nzuri lifanywe na ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu ndio mwenye dhamana, na pia awalipe fidia, kwa sababu katika hicho kipindi ambacho zitajengwa hizo meza nyingine, wanaishije hawa watu wenye ulemavu? Nani anawaangalia? Kwa hiyo pia awalipe fidia ili katika kipindi hiki basi nao waweze kuishi maisha mazuri wao na familia zao. Sio tu kawaambia tukajengeni pale, mtaji anatoa nani? Washavunjiwa hawa, hela atatoa nani? Na kwa muda gani? Kwa hiyo na hili nalo tuseme tu kwamba maafikiano kwa taratibu niliambiwa mimi, wamekubaliana eneo lingine watapewa, lakini kama chama nasisitiza tena hizo meza zitengenezwe kwa gharama ya serikali, kwa maana ya mkuu wa mkoa ni mwenye dhamana ya mkoa, lakini pia mkuu wa mkoa awalipe fidia hao waliovunjiwa meza zao, ili wakati watakapojipanga tena na kuendelea biashara zao kwa kipindi hiki mpaka wakati huo waweze kuishi maisha na familia zao, waweze kujikimu maisha. Lakini leo ukiwaacha tu hivi hivi tu, utakuwa mkuu wa mkoa ulitendei haki hili kundi.
Nikiripoti kutoka hapa Buguruni, chama cha walemavu Tanzania. Mimi ni Lucy Samson, KC Land Media.